Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Harusi huwa ni jambo la furaha na jamii mbalimbali duniani huzisherehekea kwa namna tofauti kutokana na tamaduni zao. Kutokana na ongezeko la mwingiliano wa watu, yani utandawazi, baadhi ya tamaduni za jamii kwenye masuala ya harusi yanabadilika. Hata hivyo, zipo tamaduni ambazo zinaelezwa kuendelea kuwepo kwenye baadhi ya jamii duniani. Zifuatazo ni tamaduni tano kutoka maeneo mbalimbali duniani ambazo hufanywa kwenye kuadhimisha sherehe za harusi ambazo pengine hujawahi kuzifahamu. Namba 5 ni hakuna kwenda chooni siku 3 kabla ya harusi. Utamaduni huu unaelezwa kupatikana katika kabila la Watidong huko barani Asia, ambapo wanaofunga ndoa, yani bibi na bwana harusi, hawatakiwi kujisaidia wala kuoga kwa siku 3 wanapoelekea siku yao ya harusi. Pia ndugu zao wa karibu huhakikisha kuwa hawali chakula kingi kwa kipindi chote cha siku hizi 3. Kinyume na hapo, inaaminika kuwa jambo baya linaweza kutokea. Na kwa kufanya hivi siku 3, inaelezwa kuwa maharusi huwa wamepungua uzito sana siku ya harusi inapofika. Namba 4 ni maharusi kumwagiwa uchafu wa kila aina. Utamaduni huu unapatikana nchini Scotland, ambapo imeelezwa kuwa tofauti na ilivyozoeleka katika jamii mbalimbali duniani kwamba maharusi hutumia gharama nyingi ili kupendeza kwenye siku yao ya harusi. Nchini humu maharusi humwagiwa uchafu wa aina yoyote kwenye siku ya ndoa yao. Maharusi hao huweza kumwagiwa vitu vichafu kama maziwa yaliyoharibika, maji ya samaki, chakula kilichoungua, matope na vinginevyo. Kwa kufanya hivi, inaaminika kuwa uchafu wanaomwagiwa unaondoa mikosi na laana ambazo maharusi hao wanazo kabla ya kuanza maisha ya ndoa. Namba 3 ni kufunga ndoa na mbwa au mbuzi kabla ya kufunga ndoa na mpenzi husika. Hii inapatikana nchini India. Nchini humu inaaminika kuwa mtu ambaye amezaliwa akiwa na sura isiyo na mvuto au nzuri huwa na mashetani. Kwa namna hiyo, mtu huyo akikaribia kuoa au kuolewa, ili kufukuza mashetani hayo na kuondoa mikosi, na baada ya hapo ndipo atakapofungishwa ndoa na mchumba wake. Namba 2, send off na bachelor party hufanyika siku ya harusi. Tofauti na ilivyo Tanzania na jamii nyingine mbalimbali, nchini Sweden sherehe ya send off au bachelor party, ambayo hii wanaume hufanya sherehe ya kumuaga bwana harusi, hufanyika siku hiyo hiyo ya harusi. Harusi ikiwa inaendelea, bwana harusi huondoka na kuwaacha wahudhuriaji wa harusi hiyo wa jinsia ya kiume wote wanambusu bibi harusi, na pia bwana harusi huenda kubusiwa na wageni wa kike pamoja na ndugu wa bibi harusi. Namba 1 ni mtihani wa kitambaa cheupe. Huu ni utamaduni wa watu wanaojulikana kama Gypsy ambao wanapatikana nchini Romania. Harusi zao huwa na matukio mbalimbali ya kimila, mojawapo ikiwa ni kitambaa cheupe. Bibi harusi hufungiwa kwenye chumba kimoja na mabinti au wanawake ambao hutumia kitambaa hicho cheupe kuangalia kama binti huyo bado ni bikira. Baada ya zoezi hilo ndipo sherehe inapoanza, na kwa kawaida sherehe hiyo ya harusi hufanyika kwa siku 3 mfululizo. Gauni la bi harusi huwa na gharama sana, pia huwa limejaa vito vya thamani aina ya almasi. Na hizo ndizo tamaduni 5 za harusi katika nchi mbalimbali duniani. Kwa habari zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.